Kwa sasa katika manispaa ya Songea tunayo sehemu ambayo watu wengine wanaweza kwenda kujifunza. Hatutahitaji kutumia gharama kwenda kujifunza mbali na Songea.
Mkurugenzi wa manispaa ya Songea Dr. Frederick Sagamiko ameagiza madiwani na viongozi wa kata za manispaa hiyo kujifunza njia sahihi ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika kata ya Matogoro. Ameyasema hayo katika hafla ya kukabidhi viti 302 na madawati 80 kwa shule za sekondari Matogoro na shule ya msingi Matogoro yaliyotengenezwa na viongozi wa kata hiyo wakiongozwa na diwani Isa Mkwawa, ambapo amesema viongozi wanapaswa kuiga jitihada zilizofanywa na viongozi wa Matogoro kutatua changamoto zao.
Katika kila mradi unaokuja Matogoro, kwanza wanakuwa wa kwanza kumaliza. Ujenzi wa darasa la kupitia mradi wa Uviko 19 Matogoro kwenye manispaa ya Songea wamekuwa wa kwanza. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa Matogoro sekondari wamekuwa wa kwanza. Lakini kwa sasa pia wanaenda kuwa wa kwanza kwenye kutatua changamoto ya viti na meza ndani ya manispaa ya Songea. Maeneo mengi wanapopata changamoto, kazi kubwa ni kuandika barua ofisi ya mkurugenzi kwamba tuna uhaba wa viti 502, tuna uhaba wa madawati, tunaomba utuletee. Matogoro wao baada ya kuona kuna changamoto ya viti na meza na madawati, walikaa chini wakaungana chama na serikali, na niwapongeze sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wakaungana, wakahamasisha wananchi wao. Matokeo yake ndio haya mnayaona leo. Wametengeneza viti, wametengeneza meza, wametengeneza madawati. Msaada waliokuwa wanakuja kuuomba ni mdogo mdogo sana kuliko kazi ambayo wao wameifanya. Kwanza na maagizo. Moja, watendaji wa kata na mitaa wa mitaa yetu 95 na kata 21, sasa 20 zilizobaki waje kwenye kata ya Matogoro kujifunza, kwa sababu ni kweli bado tuna changamoto ya viti na meza. Waje wajifunze, na nitawasiliana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi waone namna gani uongozi wa chama kwenye ngazi ya kata nao wanaweza wakaja Matogoro waone namna ambavyo chama kata ya Matogoro wameweza kushirikiana na serikali kutatua changamoto ambazo wananchi zinawakabili.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Matogoro Isa Mkwawa anabainisha kilichomsukuma kutengeneza viti hivyo.
Wakati tunaingia madarakani tulikuta matatizo nyingi, watoto wetu wanakaa chini. Tuliweka malengo na kusema ili tatizo lazima tuliondoe. Pamoja na Mama Samia kutuletea madarasa mengi kama mnavyoona na viti vyake, lakini na sisi tukasema tumuunge mkono. Kwa hiyo tumefanya juhudi kwa kushirikiana na uongozi wa kata, viongozi wa chama, tumefanikiwa kutengeneza hayo madawati na sisi na viti. Na sisi tunasema kwa Matogoro hatutaki mtoto wetu hata mmoja akae chini, na hilo tumefanikiwa. Mpaka sasa hivi nazungumza na nyinyi, hakuna mtoto wa Matogoro anakaa chini na hatokaa chini, na bado tunaendelea kutengeneza kuwa na benki ya madawati na benki ya meza.
Samson Mbunda ni mratibu elimu kata ya Matogoro, anasema zaidi ya wanafunzi 900 katika shule ya sekondari Matogoro na shule ya msingi Matogoro walikuwa wanakaa chini.
Awali wanafunzi wa sekondari Matogoro wanafunzi 420 walikuwa wanakaa chini sakafuni, na wanafunzi wa shule msingi Matogoro wanafunzi 530 walikuwa wanakaa chini sakafuni. Jumla wanafunzi 950 walikuwa wanakaa chini. Leo wote wanakaa juu ya watu na viti.
Na hapa baadhi ya wanafunzi wanaeleza namna viti na madawati hayo vitakavyowasaidia.
Naitwa Yusufu Salum Machemba, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu kutoka shule ya sekondari Matogoro. Naishukuru uongozi wa shule na serikali ikiongozwa na Mheshimiwa diwani wetu Isa Mkwawa kwa kutatulia tatizo hili la viti, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunakaa chini, wanafunzi tunafanyia mitihani kwenye mapaja, kwa hiyo ilipunguza performance yetu katika mitihani.
Majina naitwa Johari Abubakar Simba. Tulikuwa tuna mazingira magumu, kwani wanafunzi wengine walikuwa wanafanya mitihani huku wakikaa chini, wengine wakiwa hawana hata nafasi za kukaa, wanakaa chini au wengine wanabanana. Lakini baada ya huu mchakato mzima na hizi harakati, Hatimaye sasa wanafunzi hatubanani na kila mtu anakaa katika kiti chake.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia tufuate katika kurasa zetu za Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani underscore TV.